Moyo ninajua unaishi milele, kwa akili zangu minajua hauna mipaka. Jana nimekuona, e Mungu, naendelea kukona. Nikikumbuka kipindi kile cha maisha magumu, nikikumbuka kipindi kile mambo yalikuwa yaendi, nikikumbuka kipindi kile cha nyumba za kupanga, nikikumbuka kipindi kile cha kuchekwa sana oh. Nikikumbuka kipindi kile cha kuishi kwa mashaka, nikikumbuka kipindi kile cha kuishi kwa madeni oh. Kila nilichokishika kikushikika, na yeyote niliyemkimbilia alinikimbia oh. Biashara zote nilijaribu hazikufanikiwa, marafiki zangu walinikimbia sababu ya shida, hata ndugu zangu wa damu waliniacha wote. Mambo nikayaona yamekuwa magumu kwa, ndipo nikaamua kubaki nawe Yesu. Nilibaki na wewe, nilibaki na wewe Bwana, nilibaki na wewe, nilibaki na wewe Yesu, nilibaki na wewe, nilibaki na wewe Bwana, nilibaki na wewe, nilibaki na wewe Yesu. Walishangilia walipoona niko chini, walipojua nimelala njaa wakapiga makofi, walipoona natembea kwa miguu wakasema, kumbe nilikuwa ninapita kwa muda tu, kumbe nilikuwa natukuzwa na Mungu. Walishangilia wanangu walipofukuzwa shule, walishangilia mwenye nyumba alipotupa vitu nje, walipoona nazomewa mimi wakapiga makofi. Kumbe nilikuwa ninapita kwa muda tu, kumbe nilikuwa natukuzwa na Mungu. Nilibaki na wewe, nilibaki na wewe Bwana, nilibaki na wewe, nilibaki na wewe Yesu, nilibaki na wewe, nilibaki na wewe Bwana, nilibaki na wewe, nilibaki na wewe Yesu. Kila chenye mwanzo kina mwisho wake, kila chenye mwanzo kina mwisho wake. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Mgonjwa alikabirikani miaka 38, ila Yesu alipofika ikawa mwisho wa mateso yake. Usilie, futa machozi mama, yanaitwa mapito hayo kwa sababu hayadumu hayo, yanakuja na kwenda, ndiyo maana yanaitwa mapito hayo ma. Wewe ng'ang'ana na Yesu, wewe shikamana na Yesu, Na wema. Kama yule mgonjwa birikani alibaki na yema. Baada ya wote kumuacha Yesu alibaki na yema.